Moja ya wasanii ambao ukizungumza kuhusiana na mahusiano yao basi itakuwa ni ngumu sana kufahamu ni pamoja na msanii Marioo. Tunafahamu Marioo ni ngumu kweli kweli kuweka maisha yake ambayo anayaishi kwenye mitandao. Amekuwa akishare kazi tu na maisha mengine ambayo yanahusiana na kazi, lakini maisha yake kama maisha yake ni ngumu kweli kweli kuyaona kwenye mtandao, hasa kwenye Instagram. Sasa Instagram ameshare ujumbe ambao unahusiana na mahusiano. Sasa watu wengi wamekuja kushangaa, kujiuliza maswali, ni nani na inakuwaje Marioo kaandika hivi. Lakini kabla sijakusomea kile ambacho amekizungumza au amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, wacha nikupe kwanza story kidogo kuhusiana na Marioo. Kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea chini kwa chini kuhusiana na Marioo ya kuwa hivi sasa anatoka kimahusiano na Mimimas, lakini story hizo bwana zikawa hazina uhakika kwa sababu Mimimas mwenyewe alisha kufunguka na akasema yeye na Marioo ni washikaji. Lakini pia Marioo amekuwa akikwepa sana interviews kuzungumza kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Mimimas, lakini pia ni nani yuko naye kwenye mahusiano, amekuwa akikwepa kweli kweli. Sasa kile ambacho amekiandika huenda kikaibua mengine makubwa zaidi, na hichi amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Marioo bwana akaandika ujumbe huu: jumba kubwa kama hili linahitaji mwanamke, vinginevyo basi jumba hili ni kama ukumbi. So tunafahamu Marioo saizi maisha yake ni mazuri, anamiliki magari mazuri na mjengo ambao anaishi saizi ni mjengo mkubwa na mjengo wa hadhi kweli kweli kutokana na jinsi ambavyo yeye anaishi maisha yake. Sasa kile ambacho amekishare hapa, huenda anavyozunguka kwenda chooni, kwenda bafuni, jikoni, wapi, nyumba ni kubwa na anajikuta mpweke, hivyo anatamani kuwa na mwanamke ndani kwenye mjengo wake huo. Ameshare picha hiyo, nadhani unaitazama hapo, lakini kama wewe ni mdau wa Msasa basi kuna story ambayo nishekupa hapo nyuma ikihusiana na jambo hili la Marioo kumiliki mjengo mkubwa, mjengo wa hadhi kweli kweli. Achana na hicho sasa, akaendelea kwa kusema hivi: I say najiona kabisa I need a woman with a beauty and brain to take care of my affair. So hapa akaja kumalizia kwa kusema yani anahitaji mwanamke ambaye ni mzuri, mwenye akili na ambaye anaweza akajali haki za msingi za mwanaume. Unajua tena ndio hivyo bwana. Kwa kama mwanamke uko tayari, unajua mwanaume wako anahitaji nini, kuzingatia vile vitu ambavyo mwanaume anavihitaji, unaweza ukamtekea, ukamwandalia mambo yake ambayo anahitaji, lakini pia ukafahamu vision ya mwanaume huyo anahitaji nini ili uweze kumsaidia kumpush mbali zaidi. Basi msogelee Marioo, kwani alichokiandika hapa sio kwamba anahitaji mwanamke wa aina gani au kamtaja mwanamke yoyote yule ana nafasi. Kikubwa utambue una nafasi ipi kwa mwanaume. Hii ni kubwa kweli kweli, nimeipenda sana. Lakini pia kwa upande wa Marioo huenda ameamua sasa kuingia kwenye mahusiano rasmi. Hebu niachie comment yako hapo, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja Msasa Online, na usubscribe utakometisha kinoma noma. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.